KTN, Nairobi.
Shukran sana Chebet Birir kwa taarifa hiyo. Biwi la simanzi lilitanda katika shule ya msingi ya Queen of Angels katika eneo la Turbo, kaunti ya Uasin Gishu baada ya wanafunzi wawili wa PP1 na mwingine wa PP2 kuangamia baada ya kuanguka chooni mapema leo asubuhi. Shule hiyo imefungwa kwa muda huku wadau husika wakipiga msasa hali ya shule ilivyo.
Kwa mujibu walioshuhudia, wanafunzi hao watatu, wawili wa PP1 na mwingine wa PP2, walikuwa wameenda msalani asubuhi ya Alhamisi, ndipo akakumbana na mkono mrefu wa mauti. Inasemekana mvua kubwa kupita kiasi inayoendelea kunya ilisababisha jengo lenyewe kuwa dhaifu.
Cha hii choo kuanguka na kuleta maafa ni mvua imenyesha kwa siku 3 mfululizo, zaidi ya siku 3. So kuanzia jana usiku mvua imekuwa ikinyesha usiku yote, na ndio ilileta hiyo choo kuanguka ndani na kuweza kufunika watoto.
Ya latrines iliweza kuanguka na baadhi ya wanafunzi walikuwa wameingia pale ndani. So tuwashughulikia na tutazidi kuwashughulikia. Waambiwa ni watoto wa chekechea wale wa ECD na ambao sasa wameshughulikiwa kwa wakati asubuhi walikuwa wanaendelea kuingia shuleni. So kabla ya maombi yao ya kila siku asubuhi ndipo hali hii ikatokea.
Mbiu ya mgambo ilipopigwa, shughuli za uokozi zikaanza, ambapo matingatinga haya yalifika na kufukua mili na ikabainika kwamba tayari watoto watatu walifariki kwenye choo hiki.
And we as the government, we want first to do monitoring and evaluation of all the public schools that we are having in Turbo. We want to ensure that all of them are fit, especially when you're having this season of very heavy rainfall.
Yale inatokea ni kitu ambayo inaweza kutokea kwa kabla, kwa vile mimi najua hiyo that way si kitu ambayo ilianza leo. Najua kitu ikishatokea inatokea.
Fanye kazi, unapopata ile kazi iweze kukusaidia katika maisha yako. Usije ukafanya kazi ili iharibike ili uweze kupata kazi kesho yake. Kwa hivyo lazima tuwe waungwana wa Kenya.
Shule hii imefungwa kwa muda, huku wito ukitolewa kwa wadau husika kupiga msasa miundo na hali za shule katika eneo zima la kaskazini mwa bonde la Ufa.
Management ya shule iweze kuchukua hatua ambayo zile choo za maji zinaweza kutumika ili tuache hii mwendo wa kutumia hizi choo za mashimo.
Miili ya wanafunzi watatu hao ilisafirishwa kutoka hospitali ya kaunti ya Turbo hadi katika mochari ya hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret. Elvis Kosgei, KTN, katika kaunti ya Uasin Gishu.
Chama cha KANU kimeshutumu vikali matamshi